Mgeni wetu hapa anaitwa Omar, na uzuri wake kabla ya kusilimu alikuwa akiitwa Omar kabla ya kusilimu, na ametokea Kongo ndio, lakini amekaa sana wapi? Alikaa sana Kigoma. Miongoni mwa sehemu ambazo zinashangaza ni Kigamboni na Kigoma. Yaani Kigamboni kuanzia siku hizo wakiishi watu wawili watatu kinaitwa Kigamboni. Leo limekuwa kubwa bado Kigamboni. Na Kigoma kuanzia siku hizo Kigoma mpaka sasa hivi ilikuwa sasa liitwe Goma, lakini bado inaitwa Kigoma. Haya, twende. Ehe. Umekaa kule miaka mingapi?
Miaka miwili.
Miaka miwili. Kitu gani kimekuvutia katika Uislamu ndio mtapata maana kujua jina yake kuitwa Omar?
Yaani ndugu zangu wote ni Waislamu. Ndio saa nikajikuta mimi mwenyewe ndio sio Muislamu, ikabidi na mimi niingie kwenye dini ya Kiislamu.
Aha. Na hili jina la Omar umelitoa wapi?
Hiyo ni jina babangu mkubwa.
Tumeelewana? Na hii kuonesha kwamba Uislamu sio jina. Mtu anaweza akasilimu akabaki mimi bwana naitwa Peter vile vile niiteni Peter. Na wala hakuna ajabu wala si kwamba swala yake ndio itapungua ama kila kitu kitakuwa kiko sawa. Huyu ndugu yetu Omar amesilimu, na Omar kusilimu ni kubadili imani tu, kwamba wewe ulikuwa ukiamini labda Yesu ndo Mungu, uelewe kama la, Yesu ni Nabii Isa. Tena sisi Waislamu Nabii Isa tunamkubali ni nabii na tunaita watu wetu. Tazama Uislamu ulivyokuwa mtamu. Ndani ya Uislamu utakuta Isa yupo, Maryam mamake Nabii Isa tunaita, Daudi tunaita, Yusuf tunaita, na nani na Ibrahim tunaita. Kwa hiyo lakini huwezi kusikia katika dini nyingine Muhammad, huwezi kusikia Ahmad, Hamid, Mahmud. Hii kuonesha kwamba Uislamu ni dini la nufariqu baina ahadi. Basi kwa hiyo huyu kijana yupo hapa ana kazi zake hapa CCM, anasema CCM eh? Na tusaidiane tukimuona kumshika mkono na kumleta na imamu ana darasa nafikiri haijafunguliwa ama tayari darasa ya magharibi, na hii kwa watu kwenye media hapa msikitini kwetu Feri pana darasa hapa juu magharibi kila siku kusomeshwa watu masomo mbalimbali, lakini asili ya hii darasa imamu wetu alituwekea kuwasomesha wanaosilimu. Kwa hiyo ukiona mtu huko we magharibi mlete kila siku kwa Imam Juma hapa, na atapata mwongozo na kuomba kwa hisani yako. Magharibi jiandae, unakuja hapa juu msikitini unapata elimu yako. Takbir! Na yoyote mwenye zawadi anataka kujalia zawadi, kanzu, kofia, chochote yupo hapa, na kama tujajiandaa basi tunaweza kumletea imamu na ikafika. Hilo baki ni dua, na Mwenyezi Mungu atatujalia dua hizi tunazozifanya zipite kabuli. Wengi wametuhusia kakae, wengi wametuhusia dua, na tuna wagonjwa vitandani na hospitalini na nyumbani, na wengine wako majiani wanatembea na huku wako na wagonjwa. Kwa hiyo dua hizi tuwachanganye.